فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Na mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali, kiwango gani cha pesa kikifika lazima uzitolee zaka ikiwa umeziweka benki? Ni pesa za watoto na nimewaekea benki. Jawabu ni kwamba hizi pesa kwanza umesema za watoto, pesa za watoto. Kwa hivyo sijui kama ni ile pesa ambayo kwamba anapewa siku hizi na serikali. Kawaida hapa Oman siku hizi watoto wanapewa pesa na serikali kila mwezi. Kwa hivyo kwa hali yote hii pesa ikiwa ni umepewa na serikali, ikiwa umewapa wewe mwenyewe tu, lakini ndio kushawagaia miliki yao. Kwa hivyo kwanza usizichanganye hicho kiwango, sio kuchanganya. Unatoa kwa watano kwa mfano sita, ukasema labda hawa watoto watano hawa jumla ya pesa zao walizokuwa nazo benki ni 2000 kwa mfano. Tazama kila mtoto anamiliki kiasi gani, kila mtoto anamiliki kiasi gani. Ile miliki yake ikifika kiwango ndio utaitoa zaka. Kila mtu atoa zaka yake mwenyewe, yani katika wale watoto huchanganyi yani. Kwa hivyo yule ambaye kwamba pesa zake zimefika kiwango ndio ambaye kwamba atatoa zaka, utamtolea zaka. Fahamiana eh? Alokuwa hajafika basi humtolei zaka. Basi ni hivyo. Kwanza hilo ulifahamu, si kwamba utachanganya eh? Sasa kiwango, je, ni kiwango gani? Kiwango ni kwamba hiyo pesa yako iwe ni sawa sawa, inaweza kununua gramu 85 za dhahabu, ama dhahabu safi au ya karat 24 mnaita wenyewe ile, sijui iko na 21 mpaka hizo hapo, ikiwa zina ni kiwango hicho, inaweza kununua pesa uliokuwa nayo, unaweza kununua dhahabu ya aina hiyo, basi utaitolea zaka baada ya kupitiwa na mwaka mmoja. Ikiwa pesa yako ni chini ya hapo, basi hutolei zaka mpaka ifike kiwango hicho, yani iwe inaweza kununua gramu 85 za dhahabu kwa mujibu wa bei ya rasmi ya serikali iliyopo katika soko. Mimi sijui itakuwa unafuatilia katika TV kila siku wanatoa, ukaenda masonara watakwambia. Kwa hivyo ni hivyo, hakuna kiwango maalum ukasema labda cha pesa, kwa sababu pesa hizi zinawakilishwa na dhahabu. Dhahabu ndio yenye kutolewa zaka kwa asili, sio karatasi hizi, lakini hizi imekuwa ndio zinawakilisha zile dhahabu, kwamba dhahabu inawekwa benki kuu, badala yake wanachapisha hizi pesa za makaratasi. Kwa hivyo hizi ni kama dhahabu mfano wake. Kwa hivyo zifike kiwango hicho, gramu 85 za dhahabu ziweze kununua yani. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.